Mwokozi yuko, wahubirini. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko, wahubirini. Kawaokoeni waje njiani, mtimize mapenzi ya Bwana, na kwa nguvu zake warudi kwake, kwa subira waonyeni sana. Kawaokoeni waje njiani, mtimize mapenzi ya Bwana, na kwa nguvu zake warudi kwake, kwa subira waonyeni sana. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko, wahubirini. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko, wahubirini. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko, wahubirini.
Aliingia kwa Zakayo
He went to Zacchaeus
nyumbani.
in his house,
Watu wakasema, oh, ameingia kwa mtu mbaya, mtoza ushuru.
and they said he's gone to a tax collector
Maana amefanya jambo la kuwa Yesu amuone.
because he has done something for Jesus to see him.
Alipanda juu ya mkuyu.
He went to the sycamore tree.
Ufupi huu kila siku simuoni, nitapanda juu ya mkuyu.
With this shortness, I have to go up the tree.
Akasema ufupi huu wa kila siku sionekani na Bwana Yesu, watu wananiziba.
With this shortness, I cannot be seen by the Lord Jesus. And people are hiding me.
Akapanda juu.
I'm going to climb up.
Aliye juu, aliye juu, kila mmoja atamuona.
Whoever is up there, everyone will see him.
Kwanza aliye juu
One who is up there,
yuko kule kwa mama mwanzilishi, mtu yuko kule.
the tree is at the founder mother's place.
Mtu kama anatembea,
So when one is walking,
miti iko kule juu, anaona vilivyo kule juu, lakini ukifika hapo juu ya chini ya mti si rahisi uangalie juu.
but when you get near the tree, you cannot look up the tree.
Sasa yeye akajua ya kwamba mimi nakosa mema, maana niko chini saa yote.
So he knew he's missing out the good because he's down there.
Na Yesu leo nimesikia atapitia njia hii.
And I've heard Jesus is passing through this way.
Akapanda juu.
And he climbed up the tree.
Alipojua Yesu anapitia njia ile, na mimi ni mfupi, watu wananiziba.
When he knew Jesus is passing that way, and I'm very short, people making me not see.
Unapotembea unaona vilivyo juu, vilele vya miti kule, ndege ndio yule.
When you walk, you see what is on top of the trees.
Lakini kadri unavyokaribia hapo, kilele kimekuziba huo.
And as you're getting near, then you cannot be able to be seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe wakosa baraka vipi?
So you're missing out the blessings. Why?
Maana uko chini saa yote.
Because you're always down there.
Watu wa utakavyo saa yote.
You give the way you want all times.
Kule kutoa kule ambako ni kama ni kwa kuharibu, ni kama ni kwa kuchelewesha haja zako.
Giving because you are getting let in, you're getting your desires.
Ukitumwa hivyo na Mungu unaogopa.
When you are sent by God, you fear.
Umeogopa kupanda mkuyu kivipi?
You are feared to climb the sycamore.
Na ni Yesu anataka akuone.
Why? And it's Jesus who wants to see you.
Baba Missionary alihubiri injili siku moja.
Missionary preached one day.
Alihubiri mkuyu siku moja kwa njia nyingine.
He preached about the sycamore one day in a very good way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka sana hiyo injili.
I remember that gospel.
Neno moja laweza kutafsiriwa mara nyingi.
One word can be translated in so many ways.
Lakini yeye siku moja alihubiri mkuyu ni nini?
But he preached what a sycamore is.
Ni yale magu, wajua, mnajua mti wa mkuyu, mkuyu unaujua ninyi, mnajua mkuyu.
Do you know a sycamore tree?
Ni mti uko laini laini.
It's a very soft tree.
Yaani ni kama umepakwa mafuta.
It's as if it's smeared some oil.
Hata unabambuka bambuka, huku kanyaga umeteleza tayari.
So when you climb it, it slips.
Basi Zakayo na ufupi wake akauparaga mpaka akafika huko juu.
Zacchaeus with his shortness climbed all the way up.
Maana yake yale alikuwa akiyaogopa.
Meaning whatever he was fearing, hallelujah, he fulfilled it.
Haleluya. Akayatimiza. Yesu akamuona.
Jesus saw him.
Ah, asante.
Thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapanda mkuyu na joho jeupe.
He climbed the sycamore with a white garment.
Akajua Yesu hata yuko Mariakani na mimi niko kule, ataniona ndio yule.
And he knew Jesus will see him from far away.
Alijua nikivaa nguo nyeusi hata ni lakini wacha avae juu.
He knew when he puts on a black garment, he'll not be seen.
Yesu hata anatembea amefika Mariakani, mti uko huku kule petrol station.
When Jesus had just reached Mariakani, that the tree was at the petrol station very far.
Akasema, wanafunzi wangu, ni nini ile?
He asked the disciples, now what's that?
Na kwa sababu ameonekana kutoka mbali, sasa akawa inabidi akifika pale Bwana Yesu atafute kujua kile tulichokiona kule juu kinametameta ni nini.
And because he had been seen from very far, so when Jesus reached there, he'll want to see what was shining up there.
Ni rafiki Zakayo, shuka.
It's Zacchaeus, you come down.
Haleluya.
Hallelujah.
Akateremuka na ufupi wake.
So he came down with his shortness.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akawa nyumbani mwake.
Jesus was in his home.
Siku hiyo Yesu akashinda nyumbani mwake.
That day, Jesus was there in his home all day.
Sasa ameshinda nyumbani mwake, ni kumwambia haja zake tu, naomba uniokoe na hili.
So he had stayed in his home. He was telling him his need, save me from this.
Waweza kuwa mtu wa bidii kuungama dhambi,
You can be diligent in confessing your sin, but you fear.
lakini waogopa yale yale ambayo ndio ya kukuokoa, wayaogopa.
You fear what should have saved you.
Hata hili nalo basi hutamuona Yesu akija.
Even this, then that's it. You'll not see Jesus.
Huo ndio mkuyu wako huo. Sasa lile waliona ukilinena hilo ni kama umejivua nguo, pepo anakupa kuogopa.
Now that's your sycamore. What you feel when you speak, it's like you've undressed yourself. The devil makes you fear.
Huo ndio mkuyu wako, uupande, Yesu atakuona,
Now that's your sycamore. You have to climb it. Jesus will see you.
atakuja nyumbani mwako na atakuponya magonjwa yako.
He'll come to your home. And he will heal you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kutoa kule ambako unaagizwa na Mungu, hata ni hicho hicho tena utoe uzidi kwa makaratasi,
The giving that you've been asked by God, and you give and stay in polythene, and that's the saving that you've got.
na ndio akiba hiyo hiyo. Huo ndio mkuyu huo.
Now that's your sycamore.
Mimi nikaupanda.
I planted it.
Yesu akaniambia, Rimba uko wapi?
Jesus told me, Rimba, come down, I've seen you.
Shuka, nimekuona, najua watakujenga.
I know you want to construct.
Uko ndani ya nyumba leo.
And I'm now in my house.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe huonekani maana uko humu chini chini humu.
You're not being seen because you're down here, giving tithe fearfully.
Kutoa zaka za woga woga, ile sauti kamili ile, mkuyu huo waogopa kuupanda, wasema nitaanguka.
You fear that sycamore of the voice that you hear. You say you'll fall down.
Na nianguke nivunjike, lakini nilikuwa napanda nimetimiza la Yesu.
Let me do it, but I fulfill that of Jesus.
Atakuja nyumbani mwako.
He will come to your home.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaingia kwa Zakayo.
He stayed in Zacchaeus.
Watu wanasema wewe ni mtu mbaya, huyo ametunyang'anya na makodi kila siku, maana mkoba wake ni mkubwa.
People said he's a bad person. He's a tax collector because his bag is so big.
Yesu akasema, mimi sikuja kwa wenye haki, nilikuja kwa wenye dhambi.
Jesus said, I didn't come to the righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.